Taratibu za kuteremka suwar za Al-Qur'an Al-Karim inatupatia marahil anazopitia mwanadamu. Sura ya kwanza ni Suratul Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Kutaka kukufahamisha ama kutufahamisha mimi na wewe kama wanadamu kuwa sisi ni ibad, ni waja wa Mwenyezi Mungu, na kuna yule aliyetuumba ambaye kwamba ni Ar-Rabb. Kwa hivyo kuna abd na kuna Rabb, kuna mja na kuna Mola. Taib, nini ilaka ambayo kwamba yatakikana kupatikana kati ya mja na Mola? Wakati wa mchana, ya ayuha almudaththir qum faandhir, mchana simama, nenda kaonye, fikisha dawa. Taib, na usiku, ya ayuha almuzammil qum al-layla illa qalila, usiku fanya qiyamu layli, fanya ibada. Kwa hivyo ilaka yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, mchana fikisha risala yake, watu watambue kuwa hakuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usiku mpokeshe kwa ibada, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Taib, baada ya hapo, ili ufaulu katika da'wa yako, ili ibada yako isalimike, tunakwenda kwenye Suratul Qalam, eh? Lazima ujipambe na akhlaki njema, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwa sababu da'wa yako haiwezi kufaulu kama huna akhlaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam kilichofanya kufaulu ni nini? Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lafadhu min hawlik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao, umekuwa na tabia njema na akhlaki nzuri. Lakini walau kunta faddan, ungekuwa ni mshupavu, ghalidha alqalbi, mwenye moyo mgumu, lamfadhu min hawlik, wote wangekukimbia, hakuna mtu angekaa karibu na wewe. Lakini kwa sababu ya rahma, kwa sababu ya upole, kwa sababu ya shafaka, kwa sababu ya atfu, watu wakawa ni wenye kukaa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mifano ni mingi, si wakati wake wa kuyataja. Hili ni la kwanza katika dawa. Taib, katika ibada pia kwatakikana akhlaqi. Naam, kwenye ibada pia kwatakikana akhlaqi, kwa sababu ikiwa utaswali, ikiwa utafunga, ikiwa utakwenda kufanya ibada ya hija, ikiwa utatoa zaka, ukafanya ibadati zote hizi, lakini ukakosa akhlaqi, zote zinaporomoka. Na ndio maana maulama wakagawanya ibada mara mbili, wakasema kuna ibadat sha'airia na kuna ibadat taamulia. Kuna ibadat sha'airia, ndio hizi tunazozifanya, swala, saumu, zaka, haji, hizi zinaitwa ibadat sha'airia. Lakini kuna na ibadat taamulia, ibada za miamala, za kuishi na watu kwa uzuri, za kuamiliana na watu kwa tabia njema. Ikiwa zitakosekana ibadat taamulia, ibadat sha'airia hazisihi. Nini dalili ya hilo? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza maovu na mabaya. Ina maana ikiwa wewe bado mabaya unayafanya, una swala. Umekuja kusali vizuri, umepiga salamu, ukitoka nje pale umemtukana mwenzako, swala yako hiyo haijakukataza maovu, iko kweli? Hamna. Tayib, twende katika saumu. Mtume atuambia, man lam yada' qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba, ambaye kwamba hatuacha maneno machafu na kuyafanyia kazi, Mwenyezi Mungu hana haja mtu huyo kuacha chakula na kinywaji. Kwa nini akae na njaa? Yani na maana saumu haisihi ikiwa wewe utakuwa na ulimi mchafu, umekosa akhlaki, eh? Imekubatilishia saumu. Kwenye zaka, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msizibatilishe sadaka zenu kwa kupitia man, kwa kupitia adha, ukawa wewe unajigamba ukitoka nje, fulani nimempa hichi na nimempa kile. Unakutana na fulani unakwenda kumuudhi, hii kanzu nilokuletea kutoka umra unayo kumbe mpaka leo, iko sawa. Mbele za watu pengine ushamuudhi, ushabatilisha sadaka yako, inaporomoka kwa kupitia kukosekana nini? Akhlaqi. Taib, hajj, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie mtu akienda haji, akiweka mguu tu katika rahila, akisema labbaik allahumma labbaik, malaika humjibu humwambia la labbaika wala sa'daika wa hajjuka mardudun alaik, haitikiwi. Kwa nini? Kwa sababu Mali alokwenda nayo ni kutokamana na haramu, amekosa ibada ya taamul, akaenda akapora, akaenda akala riba, akaenda kaiba, ikawa haji yake haisihi. Kwa hivyo ile ibadati zako zisihi, ujipambe na nini? Akhlaq, eh? Wa innaka la ala khuluqin adhim. Ili da'wa yako ifaulu, ujipambe na nini? Akhlaq. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmauidhati alhasana, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mazuri, kwa akhlaq zilizokuwa njema, kwa tabia zilizokuwa zenye kuvutia, ndio dawa yako itafaulu.